Sababu madaktari wanasema ukihubiri na kuambia kwamba utakatika utumbo tena. Nikawaambia mimi ni mzima rohoni, nilicho nacho ni zaidi ya mwili, nilicho nacho ni zaidi ya mwili. Kwa jina la Yesu nikipona rohoni ni mzima, na ndio maana leo naweza kuruka, naweza kuruka kwa sababu niko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Mtikise jirani yako, mwambie usidanganywe na roho za vyura. Hakuna kisima cha mpenyo kwenye Biblia. Mwambie huo ni uganga, ushirikina. Wanakwambia hivi, mama unaumwa, unaumwa mape, moyo wangu hauko salama. Wanakwambia kalete mbuzi, halafu hawahitaji mbuzi wa kawaida, mwekundu, leta mweupe, mweusi, katafute kuku mwekundu. Yaani Mungu ili apite, anataka apitie kwenye kucha. Amekosa njia, wakati yeye ndo ameumba mwili wako. Mwili wako unaongozwa na nini? Na roho yako, si ndio? Roho ikinyamaza, nywele itafanya kazi. Roho ikinyamaza, kivuli chako kitafanya kazi. Roho ikinyamaza, kichwa chako kitastawi. Ukiwa salama rohoni kwa Bwana, umekuwa salama kila mahala. Tusidanganyane hapa afu tunapepesa mambo. Mtu mmoja akaniambia, wewe hujasoma. Ni kweli sijasoma. Sijasoma, lakini neno la Bwana nalielewa linasemaje. Haleluya. Usitishwe na kusoma. Kusoma ni lazima, lakini hata kama hujasoma, kama kuna mazingira yalitokea, Bwana na wewe atatumika na wewe hivyo hivyo alivyo. Ukipona rohoni, umepona sehemu zote. Mtu mmoja akasema, akapata ufunuo, kalete fimbo. Nilikwambia jana, leteni fimbo tumpige shetani. Sikiliza, tayari ni vita ya mwilini hiyo. Yesu anasema kwamba vita vyetu si vya damu wala nyama. Hatuhitaji fimbo, hatuhitaji nyundo, hatuhitaji silaha. Tunahitaji kupiga goti. Unaingia rohoni mwa mtu, hata kama yuko mbali, unamfagilia mbali, unamfagilia mbali. Roho Mtakatifu ni frequency. Frequency ni zaidi ya frequency ya radio, inapenya mahala ulipo, inapenya. Na ndio maana Biblia inasema msitoke Yerusalemu mpaka niwaagizie msaidizi. Tayari tunaye msaidizi. Hatuhitaji mafuta, hatuhitaji vitambaa, hatuhitaji kucha, hatuhitaji nywele. Tunaye msaidizi Roho Mtakatifu. Yeye ni frequency ya mbali, yeye ni frequency ya mbali. Tunaye Roho Mtakatifu. Acha ujinga huo, waambie, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Yesu anataka tuwe na akili rohoni. Unanielewa? Unanielewa? Mwambie acha ujinga wa rohoni. Mimi sijapitwa na wakati bado. Mimi bado kijana. Ni mjanja. Ukiniona hapa tulikuwa wajanja. Tumefanya mambo yote. Zinaa zote tumefanya. Anasa zote tumefanya. Tumepanga wanawake kutoka hapa mpaka kanisani. Sio tu wanawake wa Nyakyusa, wazungu wa China, wote tunafahamu. Lakini Yesu alipotuita tukaweka pembeni, tukavikwa uwezo mpya, tunaitangaza injili ya Bwana, tuna ujasiri. Haleluya! Unaweza ukaniambia wewe ni mshamba. Wewe ndio mshamba. Nimezunguka nchi na sijasoma hivyo, unajua. Ninaye Yesu mfariji wangu, ninaye Yesu, ninakuletea injili ya kweli, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Roho za vyura. Na nikakwambia mtu mwingine huyo huko ameenda kuambia watu Bwana amemfunulia awaingize kwenye mafuta. Nimewaambia, nimezungumza hivi, nitasema mpaka nakufa hapo. Kama hawajabadilika na mimi sitabadilika.
Nafitinisha. Haleluya. Na sikufitinishi katika ubaya, na kufitinisha katika jina la nani? La Yesu Kristo. Waachie watu wakombolewa. Acha kuwatapeli, acha kuwalaghai watu wanaomtafuta Bwana na nguvu zao. Waachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza nimalizie. Ngoja nimalizie kitu kimoja. Sikiliza. Shetani akazungumza hivi, akasema kesho ndio tutamalizia huko. Wakina mama mpo? Ndani ya makanisa haya yaliyobeba roho za vyura, wanaambiwa hivi, uje na suruali sawa sawa, uje na kabutura sawa sawa, uje na kimini sawa sawa, uje umeweka rasta hapa mwanaume sawa sawa. Wanasema Yesu moyoni, akili mfukoni. Nikwambie hivi, tunamhitaji Yesu kuanzia nje mpaka ndani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unakuta mwanamke eti anasema naenda kwa nabii fulani, unamuuliza vipi, kwani unaenda disco? Amna, wewe niangalie mimi nimeokoka, usijali. Na Biblia, usijali. Mchungaji wangu ameniambia Yesu moyoni. Hakuna cha Yesu moyoni. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Utaniambiaje umeokoka matendo yako hayaonyeshi kama umeokoka? Mavazi yako ni sura ya ndani yako. Mavazi yako ni tabia ndani yako. Wewe mwanamke, funguliwa kwa jina la